Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na tumekutana kwa taarifa zote ambazo trend kwa mitandao ya kijamii. Tupo na Juma Lokole pamoja na ile video ambayo ya Zari the Boss Lady akiwa na mpenzi wake, Zari the Boss Lady akiwa na mpenzi wake wanaenjoy kweli kweli, licha kuwa watu wanasema kwamba Diamond alikuwa anaendana sana na Zari the Boss Lady pamoja na Wema Sepetu katika mahusiano ambayo Diamond ashakuwepo nayo, alikuwa anaendana na hawa wawili tu, Zari the Boss Lady pamoja na Wema Sepetu, lakini pia nyota yake ilikuwa inang'ara sana akiwa na Wema Sepetu, lakini vile vile akiwa na Zari the Boss Lady. Lakini sasa hivi Zari the Boss Lady kuwa na huyu mwanaume wala nyota yake haing'ai. Akirudi kwa Diamond nyota yake inang'ara, hata kama akija tu kumsalimia Diamond Platnumz, Zari the Boss Lady anapokelewa kwa ukubwa, jina linazidi kukua zaidi, anaongezeka mpaka na followers wanaongezeka pia. Kwa hiyo nyota yake ni Diamond Platnumz, hata kama akifanya nini, hata kama akijifaraguaje, lazima tuongee ukweli kwamba Diamond na Zari ndo nyota zinapatana, wote wanategemeana pia, si Diamond sio Zari. Zari anamtegemea Diamond, Diamond anamtegemea Zari kwa nyota zao ili ziweze kung'ara zaidi. Sasa Juma Lokole amepata hiyo video wapenda nao hawa watu wanasema kwamba sasa hivi kikweli wameshaanza kupendezana, wanaendana licha kuwa huyu kijana ni mdogo kwa Zari, lakini wanapendana kweli kweli, mapenzi yametaradadi. No matter what, wanaishi vizuri hivyo, mtatukana mtafanya nini, lakini wao wanapendana tu. Juma Lokole amekuja kupost hiyo video, mtu angalie kwanza video mara moja, alafu tuone pia waliandika nini ya Juma Lokole.
No, that's being stingy, Shaquille. That's really being stingy. Wow, katini kali. Kyonna kino. Neyanziza nnyo, njagala nnyo wedda ne bw'ompookooni. No, that's being stingy, Shaquille. That's really being stingy. Wow, katini kali. Kyonna kino. Neyanziza nnyo, njagala nnyo wedda ne bw'ompookooni.
Kama kuangalia akaja sema kwamba bibi na bwana Masumbuko wanapendana ni hatari. Bibi na bwana Masumbuko wanapendana ni hatari. Yaani ukiona hivi ujue umeona bibi na bwana Masumbuko wanajifanya kutusumbua mitandaoni. Licha kuwa watu wengine wanasema kwamba oh, Zari akionaga Diamond ana mwanamke mwingine naye pia anajionyesha kwanza kujipostisha mwanaume wake. Alikuwa alijipostishia alimposti Diamond kwenye peji ya Tiffah, lakini baadaye tena akaja alipoona Tanasha yupo nyumbani yupo kwa Diamond akajipostisha, akaanza kuposti mapicha akimuonyesha akiwa na bwana wake kule Dubai. Kwa hiyo huwa anaumia sana. Anachokiangalia yeye ni Diamond akiwa single naye pia anakuwa single. Akiwa na mwanaume naye akiwa na mwanamke Diamond naye pia anakuwa na mwanaume Zari the Boss Lady. Juma Lokole baada ya kusema kwamba Bibi Masumbuko na Bwana Masumbuko wanapendana, wanasema kwamba ila Zari naona kama ana enjoy mno na huyu bwana yake, kwamba anampenda sana na bwana katulia tuli kwa Zari. Kwa kifupi wanapendana sana hawa watu. Mungu awalinde tu, Mungu afikishe mbali na Mungu aondolee husda za watu wabaya duniani. Wanasema kwamba kabisa bwana hana mbwembwe nyingi kabisa, wanapendana wenyewe. Yaani Zari kapata mwanaume ambaye katulia wala hana mambo mengi. Wasema hichi kitoto anaona kama kinapumuaga kwa shida sana, au nina wivu tu jamani, kwamba hiki kitoto ambacho Zari yupo nacho, huyu mwanaume ambaye Zari yupo naye ni kama vile kinapumua kwa shida. Wasema ndio uende umsaidie apumue vizuri badala ya kuandika tu hapa, nenda akamsaidie aweze kupumua vizuri. Wasema mbona unajijua mwenyewe. Wasema wivu tu jamani, mtoto mashine inaonekana kabisa iko vizuri. Huyu mtoto akiwa akimkalia Zari the Boss Lady lazima Zari aombe po. Wasema yani mambo ni hatari, acha kuchukulia kila kitu serious shogangu, watu tupo humu kujifurahisha tu jamani, wewe ukichukia chukia, lakini sisi we are here for fun. Wasema endelea kufurahia tu. Wasema kwamba huenda wivu kuwa single sio kazi ndogo. Wasema kwamba waandika alafu wajisuta mwenyewe, acha makasiriko, kila mmoja na choice yake. Unamwonea wivu Zari the Boss Lady kwa sababu kapata mwanaume ambaye anajielewa wala hana madrama. Wasema itakuwa una wivu wewe. Wasema don't take everything serious here, wewe ndo live alone, makasiriko yako. Wasema kwamba sio wivu tu, itakuwa wewe ni yatima wa mapenzi.
Wasema mimi ni nani nisile nyama za barabarani? Kama Zari the Boss Lady anakula nyama za barabarani, mimi ni nani nishindwe kununua na kuenjoy maisha? Hizi nyama ni nzuri sana na zinaleta afya. Wasema Bongo wanatunzia nyama za nyoka na umbwa na paka, wapuzi hawa. Wasema filta ya bibi kahamia mkononi, maskini wa Mungu. Wasema kwamba imenibidi nirudi ndo niione. Wasema kwamba kumbe ni kweli bwana. Wasema kwamba comment nimeitafuta. Wasema alafu wanaume wa Zari kama mabubu sijui anawafundisha wasiongee Kiswahili na Kizungu hawajui. Yani ni shida, yuko kama sanamu. Kumbuka yule wa zamani alikuwa hivi hivi, wala alikuwa haongei. Na huyu naye kampata haongei. Zari the Boss Lady ameshapata madondocha. Kwamba Zari the Boss Lady ana date na madondocha. Wasema muongelesheni Kinyarau atakujibu. Wasema ndo wazuri hao na si wa kulopoka lopoka tu kila sehemu. Wasema lokole peponi utapasikia tu. Sema nakubali mzee huyu Masumbuko hatujui sisi wabongo tupo vipi. Anazani anatusikiaga tu. Wasema wala hawaendani kabisa. Yaani Zari katika wanaume ambao walipuyanga ni huyu, hawaendani, yani ni basi tu. Yaani anafanya tu kuwaumiza, eti kumuumiza Diamond wakati hala hafanani kuwa na huyu mwanaume. Wasema mbona kuku mwenyewe hatamaanishi au ni mimi tu na wivu wangu? Kuku amekaa ovyo kweli kweli. Wasema anachompendea Zari ni kwamba hata akideti na kibenteni basi ujue yuko vizuri kipesa. Yaani Zari hajui kulea dume. Yaani yeye akichukua mwanaume ujue mwanaume ana pesa. Huyu dogo yuko vizuri financial, ndio maana Zari the Boss Lady yupo naye. Wasema huyu kaka anaonekana anapenda sana kwa Mparange jamani. Wasema alikuomba wewe kwa Mparange, mbona unaleta shobo? Wasema kwamba ushawahi kumpa. Wasema ni kweli kabisa anaonekana anapenda kwa Mparange. Wasema kwa nini Masumbuko lakini Juma? Wasema kwamba but why Masumbuko Juma? Wasema kwa nini Masumbuko Juma lakini Masumbuko tena ni nini jamani? Kuna lugha imeongelewa mwishoni, nitafasirieni jamani, hicho ni Kiganda. Wasema Zari anapumzika pazuri kweli kweli. Amepata mwanaume wa kuendana naye na anapumzika pazuri sana. Wasema watu wenye nyota zao Masumbuko anakojoa pazuri. Wasema mbona Masumbuko Juma Lokole? Wasema ila huyu kaka ni mstaarabu sana, tangu udogoni ni mpole, mnyenyekevu na ana busara sana. Hapa Zari kapata atulie tu, atulie naye sio bosi wangu, kichefuchefu. Kila mtu anataka awe wa kwake. Wasema kwamba Juma wewe hapana kwa kweli, mbona Masumbuko tena? Wasema kwamba mbona ni Mr. and Mrs. Mateso tena? Watu mna vituko ndio atafune kama ana magego. Wasema kwamba leo Masumbuko Juma umesimamia wapi? Juzi umeposti yuko na mwanetu, leo ushageuka tayari. Basi hapo shangazi yako Juma anajiona ana miaka 18 wakati umri wake umeshakwenda. Wasema hii kitu imedumu hatari, sijui huyu kaka anampa Zari nini? Yaani ya mapenzi yamedumu kweli kweli. Sema mbona Diamond akiendaga South huyu jamaa huwa haonekani tena na mikogo yake, lakini akiondoka tu mikogo kaianzisha tena. Eti bwana Masumbuko. Wasema kwamba Juma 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 Juma, kimalio chake jamani, na bibi naye apewe tuzo, maana anajua sana kulea vijana Zari the Boss Lady. Wasema dogo anafaidi sana kiukweli, dogo anafaidi sio poa. Yaani dogo anajua kuenjoy, anafaidi mpaka anakera sana. Bwana, mimi ni sehemu mwongeaji sana, wewe comment yako chini hapo nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembelea channel hii ya 2GETHER Online, basi nakuomba sasa kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi ya subscribe, baadaye tokea alama kingine unagusa mara moja, maana yake unakuwa umejihakikishia kabisa kujipatia taarifa zote ambazo sisi kila siku kila wakati tunapita nazo. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia. Naitwa Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. Mambo ni moto kweli kweli, mambo ni fire.